Naam, mtazamaji wa tunaenda kufanya story walau mbili tatu na mchezaji wa zamani wa Coastal Union. Sitaki kuongea mengi sana, nataka ajitambulishe mwenyewe, ajielezee mwenyewe. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu.
Bwana, sio kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses Mbwalo.
Moses Mbwalo.
Yeah.
Bwana, Coastal Union ulikuwa unapiga namba ngapi?
Namba 8.
Namba 8. Kipindi cha Coastal Union unapiga namba 8, ni wachezaji gani hasa ulikuwa unacheza nao mpaka hivi sasa bado wapo katika soka?
Paul Mitindo. Paulo Mitindo.
Paulo.
Mmoja hivi. Mtu mmoja hatari sana.
Bwana,
wengi wao unaona sasa hivi wamestaafu.
Wengi wao wamestaafu. Tuachane na hayo. Hivi sasa kumekuwapo na mashindano mengi sana tofauti na pale nyuma kipindi mnacheza nyie. Sasa hivi Coastal Union na sasa hivi mshiko upo kweli. Coastal Union sasa hivi yupo katika mashindano makubwa tu, mashindano ya CAF Confederation League ya Afrika. Nyie kipindi kile ni mashindano gani hasa yalikuwa makubwa kwenu?
Makubwa yalikuwa ya Super League, makubwa yalikuwa Super League na mashindano ya Afrika. Ila kulikuwa hakuna fursa kama hizi. Sasa hivi kuna fursa nyingi, vijana tu wapambane.
Tuzungumzie sasa hivi sasa Coastal Union kwenye game kubwa, mechi kubwa, mashindano makubwa anaenda kuwashiriki hivi sasa. Wewe kama mchezaji wa zamani, kipi hasa unawashauri viongozi wa Coastal Union na timu ya Coastal Union kwa ujumla?
Mimi ninachowashauri maandalizi yawe makubwa, sababu mashindano ufiti, ukiwa uko fiti maandalizi yawe ya kutosha, wasiende kutuaibisha, wawe na maandalizi ya kutosha tu.
Tuzungumze sasa, kiungo gani katika kipindi unacheza wewe mpira alikupo, yani ukimwangalia tu unatamani, yani wewe yani ukikutana naye unaona leo kazi ninayo hapa kati.
Kisiga Maloni.
Kisiga kipindi kile Simba.
Kisiga Maloni. Ya mtu.
Tuachane na hayo. Juma Mgunda ashakuwa kochako?
Juma Mgunda kipindi kile alikuwa anakuja kutushauri, alikuwa hajapewa nafasi ya ukocha. Alikuwa anakuja tu kutushauri. Nimecheza na mtoto wa Mgunda, Ramadhani Mgunda.
Ramadhani Mgunda.
Kwa hiyo kipindi kile hakupewaga wadhifa wa ukocha, alikuwa anakuja tu kutushauri.
Tuzungumzie sasa issue nyingine hapa. Kwa haraka haraka ni kuacha ukafanya warm up na wenzako uende kuelekea kwenye game. Ni mechi gani hasa ushawahi kuicheza mwenyewe ukasema yes, leo nimecheza na mkongwe Simba ama Yanga. Kweli tumeshinda ama tumesumbuka, na inakukumbusha nini?
Mechi mbili, mechi ya Simba tumecheza Mkwakwani, Simba na Manyema. Mkwakwani, na mechi na Manyema na Yanga Morogoro. Ukitafuta historia utapata picha, mimi siongei mengi.
Mimi naomba waambie wananchi wanaokutazama, game ya Simba na Manyema ilikuwaje na mlishindaje? Ugumu ulikuwa wapi?
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu pale kati pale nilikutana na mtu mmoja anaitwa Edwin Mukenya, alikuwa Simba, akina Haruna Bomadi. Bobani. Wakina Kisiga. Yaani mechi ilikuwa ngumu sana. Nasema mechi ilivyoisha wenyewe niliitwa mimi na viongozi wa Simba. Yaani wakasema, wakanipa saluti zangu.
Au kupataga ile walau upate kandarasi la kuelekea Simba ama Yanga?
Ya Simba nilipata kandarasi la kwenda Yanga.
Kandarasi ya kwenda Yanga. Kipi hasa kilikwamisha ndoto zako?
Kilichonikwamisha pale maisha. Kocha wangu alikuwa hataki mimi niuzwe. Yaani bosi wangu mimi alinipigia simu, bwana njoo, viongozi wa Yanga wamekuja, wanahitaji wa kuongeze dirisha dogo, ila kocha wangu alikataa.
Soka la hivi sasa kumekuwa na mpunga mkubwa sana tofauti na hapo zamani. Lakini hivi sasa kunasemekana kwamba imani za kishirikina zamani zilikuwepo, lakini hivi sasa zinaondoka na tumeona kwamba kuna sheria mpya inawezekana kwamba ikaja kwamba kutumika timu ama mashabiki watakaoonyesha imani za kishirikina timu yao itapokonywa pointi 3. Zamani ilikuwaje?
Zamani ilikuwa watu wanafanya siri. Watu wanafanya siri, watu wanafanya siri. Sio sisi tu. Unajua yale ni asili, mambo ya asili. Kwa hiyo yanafanywa kwa siri.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Na shukrani kaka.
Pamoja nikutakie kila la heri.
Haya, shukrani sana.